Mpendwa, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mara tena ni wako mchungaji Elisha. Kuna uvuvio ambao nimetoka kupata sasa hivi nilipokuwa nikijifunza neno la Mungu, nikisoma neno la Mungu, kuna mambo ambayo Mungu ana Roho wa Bwana ananivuvia sasa hivi, ninataka kukushirikisha nayo. Tunasoma pamoja na wewe katika Mathayo mlango wa 7 shairi la 7. Mathayo mlango wa 7 shairi la 7 inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni mlango nanyi mtafunguliwa. Shairi hili ni mojawapo ya shairi ambazo watu wengi wanalijua na kulifahamu. Na linakuwa mojawapo wa shairi ambalo linawachochea watu waweze kumwomba Mungu, waweze kutafuta kutoka kwa Mungu na waweze kupiga hodi kwa Mungu ili Bwana aweze kuwafanyia ile ambayo wanahitaji. Shairi hili ni kweli tena ni amina, lakini haswa ili shairi hili liweze kutimilika ndani ya maisha yako, halihitajiwe kutendwa jinsi unavyolisikia hapa, lakini linasema tu, ila kuna mambo mengine ambayo unatakiwa uweze kuyatekeleza ili shairi hili lipate kuwa kweli halisi ndani ya maisha yako. Ndio maana unafanya vizuri sana kama uko mojawapo ya wale ambao wanatekeleza shairi hili, yaani kutimiza ile ambayo linasema. Lakini nataka kuambia kwamba kuna mambo mengine karibu 6 ambayo inaambatana na hili shairi, ambayo ukiweza hata kama unatimiza shairi hili na haukeshei yale maneno mengine 6, utakuwa umejiwekea kikwazo kwa ile ambayo ulitenda kupitia shairi hili. Ikiwa uliomba, ikiwa ulitafuta, ikiwa ulibisha, na unaweza kukuta kwamba umekosa kuomba, haupewi, unatafuta hautapata, unabisha pia haufunguliwi. Ni kwa sababu kuna maneno 6 mengine ambayo kwamba uliyasahau, ambaye yale ukayatekeleza, ndiposa sasa unatilia matendo hili shairi, sasa utaona vikitimilika ndani ya maisha yako. Jambo la kwanza liko katika Warumi, nitakuwa haraka kama unavyonisikia, nina kikohozi na nimepata uvuvio nikiwa katika msafara. Sasa jambo la kwanza tunalipata katika mlango wake ni ule wa 10 wa Warumi, shairi lake la 13 14 inasema hivi: maana maandiko matakatifu yasema, kila mtu atakayeomba kwa jina la Bwana ataokolewa. 14, basi atamwombaje yeye ambaye hawajamwamini? Unasikia kwamba maandiko matakatifu yanasema kila atakayeomba kwa jina la Bwana, kila atakayeomba kwa jina la Bwana ataokolewa. Maanake mtu ambaye anapaswa kuokoka kwanza ni mtu ambaye anaomba kwa jina la Bwana, hapana kwa jina ya mtu, kwa jina ya kitu, lakini anayeomba kwa jina la Bwana ataokoka. Sijui kutoka magonjwa, kutoka shida, kutoka umaskini, kutoka magumu yoyote unaweza kuwa nayo. Ukiomba kwa jina la Bwana utaokoka. Lakini haishii hapa. Unaweza kuomba kwa jina la Bwana na unakosa kuokoka, unakosa kufaulu na kufanikiwa, ni kwa sababu umekosewa kitu fulani. Na ndio maana katika mstari wa 14 nasema, basi watamuombaje yule mtu ambaye hawajaamini? Unajua kuna watu wengi ambaye wameamini na kufuata dini zao, na wengine wameamini na kufuata binadamu, wengine wameamini na kufuata doktrini fulani katika Biblia. Ndugu yangu, kuna utofauti wa kuamini Yesu Kristo na kuamini dini yako. Kuna utofauti wa kuamini Yesu Kristo na kumwamini mtu fulani maarufu katika dini. Kuna utofauti wa kuamini Yesu Kristo na kuamini msimamo fulani katika dini. Kwa maana kuta watu wengine ambao kwamba wanatilia msimamo yao kabisa, wanaitilia kimaanani sana zaidi ya mambo mengine yote. Yaani kama wao sijui ni Wasabato, kama wao sijui hawasome, hawakule sijui chakula fulani, hii ndio wanaiwekea msimamo kabisa. Na wanaona kama mtu ambaye hatekeleze ile doctrine yao kwamba yeye mbinguni kabisa hayupo. Sasa kuna watu wengi ambao kwamba wamejiunga na madini lakini hawajajiunga na Yesu Kristo. Wamejiunga na watumishi fulani wanaojiita watumishi wa Mungu lakini hawajajiunga na Yesu Kristo. Wengine wamejiunga na doctrine fulani, fundu fulani katika Biblia, lakini hawajajiunga na Yesu Kristo. Sasa uelewe kwamba Unaweza kulitia jina la Bwana, unaweza kuomba. Kama bado hujaamini Yesu Kristo, hautapewa chochote, kwa sababu hauwezi kumwomba yule ambaye kwamba hauamini. Neno la pili liko katika Isaya mlango wake wa 59:1-2. Anasema, msifikiri kwamba mkono wangu ni mfupi huwezi kuwabariki, ama masikio yangu ni mazito huwezi kuwasikia, lakini dhambi zenu zimeacha nisisikie, nisiwatendee ili mnayohitaji. Ndiyo, unaweza kusema Biblia inatuambia kwamba ombeni mtapewa. Ndiyo, unafanya vizuri, lakini unajua kwamba unaweza kuomba na hautapewa kwa sababu kuna dhambi ambazo zinazokaa katika maisha yako. Biblia inatuambia kwamba mkono wangu si mfupi kuwabariki, sikio yangu si nzito ili kwamba usiwasikie, lakini ni dhambi zenu zinaacha nisiwasikie ama nisiwatendee mnayohitaji. Kwa hivyo wakati unapotimiza Mathayo 7:7 inabidi kujiangalia kama kweli pia umekeshea Isaya 59:1-2. Jambo la tatu tunaliona katika Ayubu mlango wa 22:27 inasema, mtaniomba nami nitawajibu na nyinyi mtatimiza nadhiri zenu. Mtaniomba nami nitawajibu na nyinyi mtatimiza nadhiri zenu. Ndiyo, kuna watoto wa Mungu wengi ambao kwamba kutokutimiza nadhiri zao inaacha Mathayo 7:7 hata wanaitilia kazi hailete matokeo katika maisha yao. Leo anatoa nadhiri kwa Mungu, kesho nadhiri, kesho nadhiri, kesho nadhiri, hakuna nadhiri ambayo anatimiza. Sasa anataka atimize Mathayo 7:7 akifikiria kwamba atapata jibu. Ndugu yangu, hata kama unatimiza Mathayo 7:7 na huko wewe kila mara unatoa nadhiri kwa Bwana uitimize, Mathayo 7:7 haitaleta matokeo yake katika maisha yako. Jambo la nne, hata kama unatimiza Mathayo 7:7 unasahau pia kutekeleza hili jambo la nne, uelewe kwamba hautapata matokeo ya Mathayo 7:7. Jambo la nne liko katika Yohana, mlango wake ni ule, habari njema Yohana, mlango wake ni ule wa 15, shairi lake ni lile la 7. Inasema, kama mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakukaa ndani yenu, ombeni chochote mnachotaka mtapewa. Unasikia? Kama mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni chochote mtakacho nami nitawajibia. Sasa kuna watu wengi ambao kwamba wanatimiza Mathayo 7:7 ingawaje hawawekeki manani Yohana 15 mstari wa 7. Kitu ambacho Bwana anataka ni kwamba wewe ukae ndani yake, na si kukaa ndani yake tu, pia maneno yake yakae ndani yako. Kwa kuwa maneno yake kukaa ndani yako itakuzuiza kuishi kinyume mapenzi yake. Na sasa hapo unapokaa ndani ya Yesu Kristo na maneno yake yanakaa ndani yako, chochote unaweza kuomba utapewa. Neno la kufuata liko katika waraka wa Yohana mlango wa 3:22. Niko kwa haraka. Waraka wa Yohana mlango wa 3:22 inasema hivi. Inasema ifuatayo. Inasema, na kupokea kwake chochote tunachoomba, maana tunazitii amri zake na kufanya yale yanayompendeza. Anasikia kwamba tunaweza kupokea chochote tunachoomba kwa Mungu ikiwa tunazitii amri zake na tunafanya inayompendeza. Maanake hata unaweza kutimiza Mathayo 7:7 na hautii amri za Mungu na haufanyi inayompendeza Mungu, Mathayo 7:7 haitaleta matokeo yake ndani ya maisha yako. Neno la mwisho liko katika Waebrania mlango wake ni wa 11 shairi lake la 6. Inasema, kwa maana wote wanaomwendea lazima waamini kwamba yeye yuko na kwamba anawapa thawabu wote wanaomwomba. Kuna watu wengi ambao kwamba unaweza kutimiza Mathayo 7:7, lakini kama huna imani kwa Mungu kwamba anaweza kufanya kitu fulani, Mathayo 7:7 haitaleta matokeo yake ndani ya maisha yako. Naamini kwamba mpendwa, umesikia jambo fulani kuhusu maombi. Ni vizuri ile unaifanya kwa kutimiza Mathayo 7:7, lakini keshea na tilia kimaanani haya mambo 6 ambayo nimetoka kukuonesha. Roho wa Bwana alinivuvia akueleweshe zaidi na afanye somo hili liweze kukurusha katika lengo lingine na kuweza kutekeleza ile ambayo Mungu anataka ndani ya maisha yako. Ilikuwa mchungaji Elisha. Basi hakikisha kwamba umependezwa, umebonyeza kwa kuonyesha kwamba umependezwa na somo hili, na unaweza kujisajili, unaweza kujiabone kwa channel yangu, na kama una mahitaji yote, kama una ulizo yote, kama una hongera, usikose Kuniandikia ama kunitumia. Asante. Mchana wa leo, mchana kwako wa baraka, na Bwana akutendee makubwa. Jina la Bwana likubariki sana.